Mheshimiwa Rais aliagiza mambo mbalimbali ikiwemo kwamba wakuu wa mikoa wasimamie viongozi wa machinga katika mikoa wapate ofisi zao. Mheshimiwa Rais ameshatuma fedha milioni 10. Tumekubaliana kwanza kwamba ofisi wataanzia pale Machinga Complex, lakini ofisi yangu inawatafutia uwanja wa kujenga ofisi ya machinga katika mkoa wa Dar es Salaam. Mambo ambayo mheshimiwa aliagiza, na mimi leo hapa nafurahi niko na wakuu wa wilaya, wakurugenzi, makatibu tawala, naelekeza yafuatayo kwa ajili ya wamachinga. Ninao mambo 6 kwa ajili ya wamachinga. La kwanza, kila mkuu wa wilaya, mkurugenzi, afisa biashara katika kila manispaa wahakikishe kwa vitendo, kwa kutembelea, kuhakikisha miundombinu ya maji, umeme, choo katika kila masoko walipo wamachinga inakamilika. Wawe na homework ya kupita, ya kuona changamoto zilizoko katika masoko hayo. Tulishaagizwa tuzitatue, natambua wameanza, lakini kama hawajaisha basi tuongeze kasi ya kushughulikia changamoto hizo. Jambo la pili, biashara ni mwingiliano wa watu, maeneo kufikika, watu kufika katika masoko. Naelekeza kwa mara ya tatu, LATRA wahakikishe magari, ruti za magari zinafika katika masoko haya waliopo machinga. Huwezi tukawapeleka mahali ukawa unauza mafungu matatu, ukawa unauza au uzi kabisa, kwa sababu magari hayafiki, watu hawafiki. Kwa hiyo tutahakikisha hili la LATRA wanalifanyia kazi. La tatu, ujenzi wa masoko kuanzia leo. Narudia, kuanzia leo. Kama litajengwa soko na manispaa yoyote, lishirikishe viongozi wa machinga katika wilaya hiyo. Haya masoko ya kukaa unaangalia kwenye kompyuta, liko Malaysia, liko China, liko Hong Kong, liko Marekani, unatuletea hapa, linakosa watu. Maana wataalamu wetu wanakaa tu. Nyie mkienda mnasema hao wanajenga godauni, ukumbi wa mziki, ofisi au soko. Kwa hiyo kuanzia sasa, mahali popote nitakaposikia manispaa inataka kujenga soko, mkurugenzi hakikisha viongozi wa machinga katika manispaa hiyo mnawashirikisha kwamba tunao ramani hii, mnaionaje? Na mpango wa watu kukaa itakuwa hivi na hivi, mnaonaje? Tunao shida moja, tunaopanga hatujawahi kufanya biashara. Ndio hapo tunapoanzia. Nyie mna uzoefu, na mimi kwa historia niliyowaeleza, na mimi na uzoefu kidogo. Machinga, wewe jiulize tu, wewe mwambie kwamba nyingine mtakaa juu, yeye atatafuta nafasi chini pale pale.
Yeye anataka akwambie ndio unaziona za moto moto hizi unaona, yani muonane haraka haraka. Lakini panda floor ya 7 utapambana naye, atashuka tu chini. Kwa sababu ukishamwacha akakaa siku 3 4 hajauza, moja utamforce tu, kwa sababu anapambana apate hela yake ya kula siku hiyo, na kama kuna marejesho hawezi kukaa siku 3 akavumilia, utapambana naye chini pale pale. Kwa hiyo kama kuna makosa yalifanyika ya masoko mengine, leo baada ya tamko langu naamini tutajenga masoko rafiki kwa wafanyabiashara. Jambo la nne, tuna soko la Kariakoo. Soko la Kariakoo litakamilika mwezi wa 10. Lilikuwa na wafanyabiashara 1240. Likikamilika litakuwa na wafanyabiashara 3500. Juzi nilienda kulikagua ili nikija hapa niongee nikiwa najua nini kinafanyika. Nimefurahi, nimemwona mzee wangu alikuwa soko dogo. Simama mzee wangu, na jicho kali. Asante sana. Alikuwa soko dogo. Ilikuwa kazi kubwa kuwashawishi kwamba tunataka kufanya ukarabati, lakini busara zao zilinisaidia sana. Hatimaye wakaturuhusu tufanye ukarabati. Nataka niwaambie, la kwanza, litakapokamilika soko lile, wale wafanyabiashara walioenda Kisutu, walioenda Machinga Complex, mna nafasi yenu ya kwanza kurudi katika soko la Kariakoo. Mnao nafasi yenu, lakini idadi ya watu wameongezeka. Kwa hiyo nyingine tutatoa fursa ya wamachinga ambao bado mmebanana banana pale, mkazione fursa kupitia uongozi wenu na nyie mpate maeneo katika soko la Kariakoo. Na baada ya soko la Kariakoo kuzinduliwa, serikali ya mkoa inafanya maandalizi Kariakoo yote mpaka kuja Machinga Complex Mchikichini, Kariakoo nzima tutafanya biashara masaa 24. Mheshimiwa Rais aliagiza kwamba soko la Kariakoo ni soko muhimu sana kwa historia ya Tanzania, ni soko muhimu sana kwa wenzetu wa nchi jirani. Mje na mpango ambao soko hilo likikamilika lifanye masaa 24. Maana yake nini? Uliye na meza mtaa wa Kongo sijui wapi, utaendelea mtakuwa na shifti sasa. Kama una ndugu yako akae mchana, wewe uingie usiku. Dar es Salaam oye! Mama Samia oye! Mpango wa usalama, taa, kila kitu kinachohusisha na makamera wa vibaka wanaotaka kutuibia usiku tayari tumeshaandaa ili mfanye biashara kwa usalama vizuri kabisa. Nani kama Mama Samia Suluhu? Niseme nisiseme? Nilipokutana na viongozi wa machinga, nilipofanya mkutano pale Kariakoo wa kueleza hatima, walinipa pendekezo Kwamba kwa nini DDC ile iendelee kuwa vile, kwa nini DDC ile isiboreshwe? Mheshimiwa Rais, kikao cha Ikulu alinipa maelekezo kuwa mkoa hili liko ndani ya uwezo wako, elekeza DDC. Nataka niwaambie DDC inaenda kubadilishwa. Kutakuwa na maduka mengi sana ambako wamachinga wale ambao mnatoka katika ngazi ya chini kuweza kupata nafasi katika jengo lile. Ninavyoongea tayari mwekezaji na DDC wameshaweka makubaliano ya awali, na baada ya hapo kitatoka kitu cha ajabu na kizuri kwa ajili ya Kariakoo. Jambo la tano, kwa wakurugenzi wote na wakuu wa wilaya na maafisa biashara, kuwa na vikao vya mara kwa mara na uongozi wa machinga katika maeneo yenu. Tutafurahi kila wilaya ikaitisha kongamano la wamachinga, na siku hiyo serikali isiseme, iwasikilize wamachinga katika wilaya hiyo. Siku hiyo andaeni, iwe Kinondoni, iwe Temeke, iwe Ubungo, mnakutana, serikali kazi yake kusikiliza. Natambua hata leo hapa ukasema ukaenda pale mawasiliano, soko la mawasiliano lipo changamoto, na nimemwelekeza mkuu wa wilaya Komba aanze nalo lile, wale vijana pale tumalize tatizo lao pale Makumbusho. Na mimi nawaahidi kwa mwenendo huu, kama wakuu wa wilaya watawaitisha wakawasikiliza, wakurugenzi wakawasikiliza, itanirahisishia kazi mimi mkuu wa mkoa, na ninawaahidi changamoto za wamachinga tutazivalia njuga na tuko tayari kuhakikisha tunazitatua kwa haraka katika kila maeneo kwa utaratibu.